Mke wangu, naona sasa ni saa 11. Yaani tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa saa 11. Hawa TANESCO wameshindwa kutuletea umeme mpaka sasa hivi. Tumeshindwa hata kuangalia taarifa ya habari. Eh? Leo ni siku ya Jumamosi. Nimeshinda nyumbani na familia. Eh? Aisee, mke wangu, huu ni uzembe tena wa hali ya juu sana. Yaani hawa ndio ambao wanatumbuliwa kila wakati na John Pombe Magufuli. Ni wazembe kabisa hawa, ni wazembe.
Unajua nini mume wangu?
Ndio.
Kila mtu na changamoto zake. Nao huwezi ukajua changamoto zao zikoje.
Changamoto gani hizo? Huu ni uzembe. Ni uzembe, ni uzembe. Ndio maana rais anawatumbua. Haiwezekani tangu saa 11, tangu saa 3 mpaka sasa hivi saa 11. Eh? Maji yapo ya kutosha, mvua zinanyesha. Uzembe gani huu?
Kwani wewe mume wangu wewe sio mzembe?
Mama Zena, mimi mzembe?
Ndio.
Hebu niambie uzembe wangu uko wapi?
Ukumbuki?
Nini? Nini?
Meseji nilizokuta kwenye simu yako juzi ukimsifia Zaina kuwa na mapaja mazuri. Unashindwa kunisifia mimi mkeo, unasifia cha wenzako, eh? Kwanza wanaume wenzio wanasifia makalio, wewe unasifia mapaja.
Nitakwambia kitu kimoja mke wangu.
Umekuwa na bonge ya mshamba.
Iko hivi. Naomba usimame nikuonyeshe. Simama wewe mwenyewe nikuonyeshe.
Nimesimama?
Umeona hili gauni?
Ndio.
Mke wangu nakwambia kila siku. Nguo umevaa umeficha mpaka visigino havionekani. Hata kichwa tu usione. Eh? Sasa mimi wale ninawasifia kwa sababu moja. Unakuta mwanamke amevaa suruali, sawa? Mapaja yameshiba ndani ya suruali. Umenielewa? Ilipokuwa yameshiba inaleta msisimko. Sasa wewe umevaa mpaka hivi, umeficha haya sasa, umeficha maana nini mapaja yako? Saa ngapi nitakusifia sasa?
Sasa unapata raha gani mume wangu kusifia wake za watu barabarani?
Nitakuelekeza kitu kimoja. Faida yake iko hivi. Mimi ninapokuwa nawasifia, ninapokuwa naona jinsi walivyo, sawa? Inaniletea msisimko. Umenielewa? Inavyoniletea msisimko, najisikia katika hali nzuri. Umenielewa? Sasa mapaja yale yanapokuwa yamejengeka vizuri, yanakuletea hamasa. Lakini wewe unapokuwa umevaa umeficha hizi nguo hizi, umeficha na nini? Tayari kabisa inatoka kabisa, inakuwa haina ladha yoyote.
Mume wangu umefika huko hadi huko, eh? Kwani kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu upi wa mapaja zaidi ya makalio? Wa kusifia mapaja zaidi ya makalio? Kweli?
Aha, iko hivi. Leo sasa nataka nikufundishe kwa vitendo, kwa sababu wewe unapaswa kuingizwa darasani. Hii nini?
Biblia.
Nini?
Biblia.
Shika. Naomba ufunue Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Soma kwa nguvu niambie unasemaje.
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10.
sura ya 6 mpaka wa 10.
Halo? Subiri kidogo namalizia location. Haya.
Aya, mume wangu.
Ndio.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Endelea.
Msidanganyike. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala
Ndio. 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 Soma kwa nguvu. Wala
Wala wafilaji. Wafilaji?
umeona?
Wafilaji mpaka kwenye Biblia wameandikwa.
Umeona? Sasa nataka lengo kuu, nataka nikutofautishie sasa kati ya matako na mapaja. Iko hivi. Mimi unanituhumu kwamba ninasifia mapaja na si makalio. Iko hivi mke wangu. Tunapokuwa tunafanya mapenzi kwa hali ya kawaida kibinadamu, lazima mwanamke utamwangalia anapokuwa miguu unataka kumuingilia, utamuona sehemu yake ya mbele, kwa maana ya nini? Ya haya mapaja, si ndio?
Mapaja.
Lakini hao wanaosifia matako ni wale wafilaji. Kwa sababu gani? Wao wanawageuza wanawake, wanawaingilia kinyume nyume huko, kinyume na maumbile. Siku zote wanapomuingilia kule nyuma, anachokutana nacho ile face ni nini?
Mapaja.
Na sio kwa nguvu, na sio sasa wale wanaume wanaoogopa, wanaopenda kutazama matako ya wanawake waogope kama ukoma, kwa sababu wale ni wafilaji na Biblia imesema hawataurithi ufalme wa mbingu.
Mapaja. Mapaja. Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo ogopa sana wale wanaume wanaotaka matako. Ndio maana mimi sipendi kabisa, sipendi, I hate it. Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu. Amina.
Sasa kuanzia leo unapaswa unielewe vizuri. Mimi sifanyi kazi ile.